Ebana, mambo vipi? Basi leo Harmonize ameamua yeye kutoa taarifa ambayo amesikitishwa nayo kiufupi, na ametoa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika ya kwamba leo sitalewa, lakini kuna kutu lazima niziteme, na kisha baadaye akaweka posti nyingine ambayo inasema uongo mwingine ukiufumbia macho unageuka kuwa ukweli. Basi leo sinywi pombe na wala silewi, lakini nitasema ukweli. Na kisha baada ya hapo akaweka waraka mrefu sana ambao ulikuwa unamhusu Madam Kajala baada ya kuachana. Wakala huo ulikuwa unasomeka kama vifuatavyo: Nakaaga chini natazama safari yangu jinsi ilivyo ngumu, vikwazo, vitisho, fitina, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi na kunipatia riziki. Mafanikio nilionayo ukilinganisha na umri wangu, kiukweli ashukuriwe Mungu. Cha kwanza nina miaka 29, cha pili ni maarufu, cha tatu nina afya bora, cha nne ninaweza kuwasaidia ndugu na wazazi, cha tano nina mtoto wa kike mashallah, cha sita vijisenti, vigari, vijinyumba. Wakati mwingine kuonja mtungi kidogo sio mbaya, ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza ona comment za wajuaji. Ho, anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu, na swala la maamuzi tu nirudi wapi. Wa kunifanya niwe chakali hayupo na sitalewa kamwe. Basi Harmonize ameongea hayo akimaanisha kwamba Kajala anajaribu kusambaza habari kwenye vyombo vya habari kwamba Harmonize analewa kwa sababu yake, mara nyingi anamuwaza na kutaka kurudiana naye, lakini Harmonize amekanusha habari hizo na kusema atarudi kwa ex yoyote, hata ikiwa ni yule Sara ambaye alikuwa ni mzungu, kwa sababu wanaachana na wanakuwa washikaji. Basi hayo ndiyo yaliyojiri kunako Harmonize News, na mengine mengi nitakuletea hapa. Bye bye for now.